Na upande wa kocha wa kikosi hicho Patrick Aussems ameweka wazi kwamba walienda 50-50 dhidi ya Yanga ingawa wameruhusu bao zuri, lakini hiki ambacho wamekifanya kinawafanya sasa wawe kwenye mbio za ubingwa. Huyu hapa kocha Patrick Aussems amechambua mara baada ya mchezo.
We concede a beautiful goal. Otherwise, we were well organized. But I think that especially in second half, we were a little bit too in a rush when we had the ball. We need to be able to keep the ball a little bit more. But at the end of the day, I think that we made a performance, and people can say that yes. I said from the beginning that we will fight for the top three or the top four. And now, we made a 50-50 with Yanga. And even if we lost to today, we can say that we are still a title contender. Yeah.
Yes, huyo ni kocha Patrick Aussems akizungumza kuhusiana na performance ya hapo jana. Na kocha Patrick Aussems hawajabatu jana Yanga kwa kiwango cha asilimia hiyo 50, na issue sio top 3 au top 4 tena, tunauendea ubingwa na sisi. Singida walichokionyesha jana wanatosha na tuwahesabu kwenye mbio za ubingwa kama ambavyo kocha akazungumza.
Kwangu mimi binafsi, nikiwa kama shabiki wa Singida Black Stars, natamani sana Singida atoe ubingwa msimu huu.
Anatosha.
Cha kwanza kabisa, yes, watu wanao. Ni timu ambayo imeaccumulate wachezaji ambao ukiwaangalia ni quality ya kugombea ubingwa. Singida hana quality ya kugombea top 4. Singida ana quality ya kugombea ubingwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Huwezi kwenda ukawa una kikosi chako umemweka mtu kama Marouf Tchakei, katikati una Damaro Camara, sijui kwenye flanks una kina Arthur Bada, kule nyuma una kina Trabi, una kina Ibrahim Imoro.
Imoro, yeah.
Hawa ni wachezaji ambao ukiwaangalia si wa kugombea tu nafasi za kimataifa. Hawa ni wachezaji wa kugombea ubingwa. Yawezekana isiwe Premier League, lakini haya mataji yote ambayo yapo ndani ya taifa hili, either ni FA Cup, sijui kama watacheza Mapinduzi, sijui kama watacheza Muungano, lazima Singida msimu huu kila taji analoliendea lazima awe contender wa hilo taji. Kwa hiyo kwangu binafsi nikiwaangalia naona yes, wanatosha kabisa kugombea ubingwa. Kingine ni aina ya mwalimu ambaye wanaye. Tayari Patrick Aussems ni mshindi wa Premier League Tanzania. Anaijua taste ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania. Ana uwezo wa kuilead team iende ikagombania ubingwa. Tena sio tu kugombania ubingwa, ikagombania ubingwa with dominance. Tunakumbuka alivyokuwa Simba Sports Club. Ilikuwa ni timu fulani ambayo inaogofya kucheza nayo. Yaani unaenda kucheza na Simba lakini unajua kabisa kwamba anytime hapa ninakula adhabu. Ni kipindi ambacho kuna mwalimu mmoja, kama sio Juma Mgunda, basi ni Meja Mingange alisema kwamba unaenda kucheza na Simba, ukienda vibaya kuna mtu usiku atakuja afungwe goli 10. Kama utakumbuka ile kauli ya Meja Mingange. Kipindi kile ilikuwa chini ya Patrick na ni mwalimu ambaye aliweza kuitengeneza Simba ikafika kwenye level zile. Lakini sasa factor nyingine na ya muhimu kabisa ni factor ya ukusanyaji wa matokeo uwanjani. Singida kwenye hii michezo ambayo wametoka, excluding mchezo dhidi ya Young Africans, amechukua alama kwa kila mchezo aliocheza. Kasoro tu alidondosha alama mbili kwenye mchezo dhidi ya JKT.
JKT, sare ile.
Ligi yetu ndio ina timu za aina hiyo. Yaani hautacheza na Yanga kila siku, hautacheza na Simba kila siku, hautacheza na Azam kila siku. Lakini hawa wengine ndio utacheza nao kila siku. Kila weekend unakutana na timu kama Pamba, timu kama Tabora, sijui kina Kagera. Kwa hiyo ukiwa na wastani mzuri wa kukusanya alama huku kwa kina Kagera, unaweza ukadondosha alama mbele ya Yanga lakini bado ukawa bingwa.